Huku tena kuna nyumba vile vile. Miaka yetu tulivyoanza, tulianza nyumba za kupanga, hatukuikuta nyumba, hatukupata nyumba ya kukaa bure, lakini zote zilikuwa ni nyumba za kupanga. Kwa hiyo unakuta expenditure ilikuwa inaongezeka kutokana na hizi movement, changamoto za kuhamahama. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambazo zimekuwa zimetuathiri sana katika kipindi ambacho cha maisha yetu katika ya ndoa tuliyokuwa nayo.
Mm. Kwa upande wako mama, unawezaje kutatua changamoto zako pamoja na familia yako?
Changamoto zangu nilizitatua kwa njia mbalimbali kutegemea na Mwenyezi Mungu alivyonijalia ile akili au hekima au busara aliyonijalia, na hata vile vile moyo wa uvumilivu. Changamoto katika ndoa hazikosekani, huwa siku zote zipo.
Ndiyo, ndiyo,
Hakuna ndoa ambayo inakuwa tambarare. Kama tunavyosema maisha sio tambarare, na ndoa ndio hivyo hivyo. Kuna changamoto za hapa na pale, hasa kipindi cha ujana kunakuwa na vitu kama hivyo.
ndiyo.
Unakuta saa ingine wenzetu hawa kina baba, umri wa ujana ule, unajua ujana ni ujana.
Mm, mm,
Unaweza kuwa labda anatoka kazini anapitia kuonjaonja kidogo, sasa anachelewa kurudi nyumbani.
mm, mm.
Wewe mwanamke usipokuwa na akili yako ukasimama ukatumia busara zako, basi mtakuwa mnagombana, ukaanza kufikiria vitu vingine, vitu ambavyo vitapelekea kitu yani itapelekea matokeo tofauti mwisho wake.
Ndiyo, mm, ndiyo,
Kwa hiyo cha msingi ilikuwa kwanza ni kutumia tu hekima na busara zako.
ndiyo,
Pili, uvumilivu. Unatakiwa maisha ya ndoa, kinachotakiwa ni uvumilivu, kuvumiliana na kuchukuliana. Kwa hiyo mimi hata wakati mwingine labda nilipokuwa naona mwenzangu labda amechelewa mahali, najua tu kwamba basi navumilia tu, nasubiri mpaka akija. Sana sana kama amekukwaza katika kitu fulani, atakaporudi najua kama ule wakati ule wa ujana anaonjaonja, huwezi ukaongea na mtu akiwa amekunywa.
ndiyo,
Unamsubiri mpaka kesho yake, akili yake ikiwa imekaa vizuri, ndio hapo mtakaa na bwana, jana unajua umerudi saa ngapi au umefanya kitu gani, unajua ilikuwaje, mimi mwenzio umeniweka kwenye wakati mgumu.
ndiyo,
Kwa hiyo mnaelekezana, mkishaelekezana, kama mwenzako analipokea vizuri, amekuelewa. Uzuri ni kwamba sisi, nashukuru Mungu, sisi maisha yetu ya ndoa yote, vikwazo vyote tulivyopata, lakini hatukuwahi kusema eti tuende kwa rafiki au sijui wasimamizi wa ndoa au sijui kwa paroko au kwa wazazi kwenda kusema matatizo yetu.
mm, ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Matatizo yetu tulikuwa tunamaliza wenyewe. Kwa hiyo ina maana kwamba tulikuwa kila mmoja alikuwa na hofu ya Mungu, alafu kila mmoja alikuwa na moyo wa uvumilivu na imani. Hilo naweza tukajisifia kwa hilo au tukajipongeza kwa hilo. Hatukufikia hicho kiasi cha kwenda. Sasa kiasi watu wengine wanaweza wakashangaa. Siku hizi watu wanakuwa sio wavumilivu. Tatizo dogo tu nalipeleka kama wazazi wapo, nalipeleka kwa wazazi. Wazazi ukiwapelekea hawawezi kuvumilia. Kuna mzazi mmoja hapo labda anaweza kuwa imani yake iko kidogo, akaanza kulipokea vibaya, akawapa mafundisho mabaya.
mm,
Kwa hiyo mara nyingi sisi kwa kweli matatizo yetu tulikuwa tunayatatua si wenyewe. Tunatatua, tunaelekezana. Mnaweza mkaruniana saa nyingine, unajua hiyo ipo tu.
mm,
Mnaweza mtu labda jambo limekuwa kubwa. Saa nyingine hata mimi nilikuwa na mudi wakati mwingine.
ndiyo,
Naweza labda nikafanya kitu, labda kaniagiza nifanye kitu fulani, sikukifanya kwa wakati.
mm,
Mwenzangu akanuna siku hata siku mbili wanasema siku hizi vijana sio na nini, mnalia na bati.
mm,
Lakini baada ya siku mbili zile yule shetani anaondoka, mnarudi katika hali ya kawaida, kwa sababu mnakaa mnatafakari.
ndiyo,
Sasa sisi tunaruniana hivi mpaka lini? Kwa nini tufanye hivi?
mm.
Basi mnakuja wenyewe, kila mmoja anatumia akili yake na Roho Mungu anaingia ndani yako, anakuambia bwana, hiyo sio njia njema. Kwa hiyo unarudi katika hali ya kawaida, maisha yanaendelea. Ni hivyo, kuvumiliana tu na kuchukuliana.
Hongereni sana kwa hilo.
Katika maisha yetu ya ndoa ni kutokana na kupata uhamisho, baba kupata uhamisho kutoka kwanza, kwa mara ya kwanza kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kipindi hicho wanatoto wetu walikuwa wanasoma, mmoja alikuwa darasa la 7 yule wa kwanza, na wengine walikuwa darasa la 4, mwingine alikuwa mdogo. Sasa ile swala la kubaki na watoto peke yako, baba ametangulia kule, Na ukizingatia na mimi mwenyewe nilikuwa mfanyakazi.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilikuwa siwezi kuondoka mpaka kwanza na mimi nipate uhamisho wangu wa kwamba namfuata mume. Inachukua muda mpaka upate nafasi kule unakokwenda. Na hiyo ilitokea sehemu zote. Manake nilifuata Dodoma, tukakaa, baada ya mwaka mmoja akahamishwa tena kwenda Tabora. Mimi nikabaki pale, ikabidi nibaki pale kwa miaka 4 kwa sababu yule binti ambaye alikuwa darasa la 7 akachaguliwa kwenda Kisutu Sekondari.
Ndiyo.
Kutokana na uhamisho ikabidi tumhamishe tena, tumlete tumpeleke Dodoma.
Ndiyo.
Na wakati huu alikuwa amepata nafasi hapa Loyola ya kusoma form 1, lakini kipindi kile alikuwa hakuna hostel wala nini, kwa hiyo ilibidi tuhame naye tena. Kwa hiyo hizo ni changamoto, kwa sababu mpaka leo watu tunafikiria sasa hivi tunasema kwamba kama alivyosema baba, performance.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua unapokwenda kuna shule za mikoani kipindi kile zilikuwa bado ziko chini za sekondari. Kwa hiyo hii ilikuwa ni changamoto. Na vile vile kama tulivyosema kuhusu budget.
Mm.
Kwa sababu tayari tumeshakuwa na nyumba mbili.
Ndiyo.
Kuna nyumba yani wapi
Dar es Salaam.
Tabora, kuna nyumba Dodoma baada ya siku kuhamia Dodoma.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa tunagawaje mgao wetu wa bajeti?
Mm.
Mwenzangu huyu atume huku, atume huku, na tunakavaje hiyo tatizo?
Mm.
Ilikuwa ni shida mojawapo.
Ndiyo.
Nakuta watoto wanataka kwenda shule, wanataka mahitaji mbalimbali, inakuwa ni ngumu. Vile vile changamoto nyingine ilikuwa hata katika maadili ya watoto.
Ndiyo.
Unakuta unajua watoto wao wanaenda sambamba kimaadili kama baba yuko pale na mama yuko pale, na hasa mara nyingi watoto wanamuogopa zaidi baba. Sasa baba anapokuwa hayupo, umebaki wewe mwenyewe peke yako, kwa watoto wengine kidogo inakuwa ni shida. Unakuta tayari watoto wanaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu kwa sababu uko peke yako. Kwa hiyo hiyo nayo ilichangia. Unakuta wakati mwingine kuna kama yule binti yetu mkubwa alikuwa ndio yuko ndio msichana ndio anakuwa kuwa, unaona kama mambo ya shule kidogo hazingatii vizuri.
Mm. Mm.
Mpaka baba anapokuja unaanza kukaa pamoja, mkae mwanze kumuonya kwa pamoja, kwa sababu wewe peke yako umeshindwa. Au unaenda wakati mwingine nilikuwa nachukua hatua ya kwenda shuleni kwake, kwenda kufuatilia. Kwa hiyo hizo zote ilikuwa ni changamoto. Kwa kweli changamoto hizo nilipambana nazo, lakini nilijitahidi kadri ya uwezo wangu. Nashukuru kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mwalimu na nilikuwa naelewa jinsi gani ya kuishi na watoto. Kwa hiyo nilikuwa pia napambana nalo hilo. Nilikuwa napambana nayo hayo yote mpaka wanakwenda wanakaa sawa. Ni hivyo kuhusu changamoto.
Baba, labda niongeza kwako changamoto ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, changamoto ya kulea vijana wako ilikuwaje? Pamoja na watoto ilikuwaje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Changamoto za watoto zilikuwepo kama mama alivyoelezea.
Mm.
Unajua nidhamu inashuka kama mzazi mmoja anakuwa hayupo, na ndio maana hata katika malezi inasisitizwa sana mtoto alelewe na baba na mama wakiwa pamoja.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo watakuwa katika mstari sahihi, lakini akikaa na mama peke yake au baba peke yake, lazima kuna kukengeuka hapo katikati.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hayo mashtaka nilikuwa nayapata. Basi sasa, kwa sababu niko mbali, ilibidi niwe najitahidi, nikirudi nawakalisha kikao, tunaanza kuonyana pale kwamba hii sio njia sahihi, tupite njia hii hapa, mnatakiwa nidhamu yenu iwe hii hapa. Hapa sasa kinara wenu au msimamizi wenu mkuu ni mama yenu hapa. Anachokisema mama ndio mkizingatie, hata kama mimi nitakuwa sipo. Hizo ni changamoto za kuhamahama zilizojitokeza. Jambo jingine, changamoto ambazo tulikuwa tumezipata ni mwanzo tu, kabla tujahamia hata Dodoma, nilikuwa nimebahatisha kiwanja pale maeneo ya Sinza pale, kwa hiyo nikaanza kukidevelop pale, lakini kabla sijafikia kumaliza ndio hiyo ikawa nimepata uhamisho kwenda huko.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Mm.
Kwa tayari pale ikabidi pasimame tena ujenzi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo tumekwenda na ile mpaka baadaye ikawa unatafuta tafuta mikopo kidogo ya hapa na pale, unakwenda paendeleza, na hatimaye tulipokuja kurudi mara ya mwisho huku Dar es Salaam, ndio tukawa tumepamalizia pale na tukahamia kwenye ile nyumba pale.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo tumekwenda mpaka ilipofikia hatua ya kustaafu mimi ndio nilianza kustaafu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa Staafu tukaendelea na maisha yetu pale, na muda sio mrefu baadaye mwaka 2019 mwenzangu na akastaafu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukaanza kufikiria sasa pale, na bahati nzuri kuna ile package ambayo huwa zinatolewa za kustaafu zile. Tukaanza kufikiria sasa tufanyeje hapa? Hapa tuko mjini, mashamba yako mbali, tufanye fanyeje?
Ndio. Ndio.
Bahati nzuri tukawa na ile package iliyokuwepo, ndio tukaamua kuja kutafuta sehemu nyingine huko.
Mm. Mm.
Tukasema hapana, lazima tusiondoke pale ili pale tupishe tuweze kupata, tuwe tunapata senti mbili mbili na sisi tukae huko.
Mm.
Ndio maana ametukuta tumekuja huku Msakuzi na tumekuwa wana parokia ya Pande ya
Ndio. Ndio. Ah.
Mwaka juzi.
toka mwaka juzi.
Mlifika mwaka juzi hapo. Karibuni sana Pande.
Asante sana.
Ndio nilikuwa na wazaji Jimmy. Tunauliza hizo habari. Kwa upande wako unatoa ushauri gani kwa wachumba sugu?
Kuhusu wachumba sugu, mimi ni ushauri wangu ni kwamba wamfukuze huyo shetani ambaye anawazunguka, sababu huyo ni pepo. Kwa nini ukae uchumba sugu miaka nenda rudi? Eh? Kama mngekuwa mpendani msingeishi pamoja, lakini kama mnaishi pamoja, maanake nyinyi ni watu wawili mnaopendana. Alafu maisha, hakuna maisha mengine yoyote ya ajabu. Au hata mkifunga ndoa, hakuna maisha mengine yote ya ajabu. Maisha ni haya haya ya kawaida tunayoishi. Hayo hayo unaishi na huyo mchumba wako sugu, ndio utakao kuja kuishi naye maisha hata baada ya ndoa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukaa kufikiria sana. Eh? Unakaa unafikiria kitu gani sijui ambacho unaweza ukakifanya cha ajabu. Wanasema kwamba kama unataka kwenda kununua nyama buchani, kichagua chagua sana,
Tapata mifupa.
mwisho utapata mifupa. Sasa wewe huyo uliyeamua kuishi naye ndio huyo huyo ishi naye. Hakuna haja yote ya kusema kwamba uendelee kumwangalia. Kwanza hakuna mtu ambaye yuko kamilifu. Mwanamke hayuko kamilifu, mwanamume hayuko kamilifu. Kila mmoja ana matatizo yake. Lakini Mungu huwa kumbe ametupangia kwamba, ndio maana anasema kwamba watu wawili muende mkaishi mahali pamoja. Wewe unamwacha mzazi wako na wewe unamwacha mzazi wako, mke unamwacha baba na mama, na mume unamwacha baba na mama, mnakwenda kuwa mwili mmoja. Mwili mmoja maana yake Mungu mwenyewe atasawazisha yale matatizo yenu, mapungufu mlio nayo, vyote hivyo atavisawazisha. Hata wakati mwingine kumbe Mungu analeta na baraka pia. Neema na baraka zinashuka watu wawili mnapofunga ndoa na kukaa mahali pamoja, mkaa kitu kimoja. Watu wengine wanakuwa na wasiwasi kwamba nikiwa mwanamke gharama zitaongezeka, bajeti zitazidi, mwanamke sijui anataka kwenda saluni kwa wiki sijui mara ngapi. Sio kweli. Mwanamke wewe kama ni mwanamume, ni wewe mwanamume mwenyewe utakavyomtrain yule mke wako, na wewe mke hivyo hivyo utakavyomtrain mume wako, kwa sababu pale watu wanakuwa na katika hali ya kuogopana, ndio ile inafanya watu mpaka unaona wanakuwa kila mmoja anakuwa na wasiwasi, hivi nikienda kuishi naye huyu itakuwaje? Ah, huyu bwana mwanamume huyu mlevi sana. Control wewe mwenyewe, tafuta wewe, ukishakuwa mke, wewe ndio waziri wa mkuu ndani ya nyumba. Mcontrol yule mwanamume kila siku, kila siku ukimfundisha ataacha, atafika mahali kama ni ulevi ataacha. Na mwanamke hivyo hivyo, unamwambia wewe unakwenda saluni kila siku kujipamba, unataka kuone nani? Mimi nilikuchagua wewe kama ulivyokuwa kabla hata ya mambo mengine yote. Hakuna haja ya kuenda kujipamba kila siku. Kwa hiyo nafikiri ni mimi ushauri wangu ni huo, wasiwe waoga.